Palikuwa pana maeneo mengi sana ambayo walihitaji kuyaimarisha. And then wakaenda summer wakaimarisha, lakini wale transfers kufanya kazi. Wachezaji wote ambao waliwasajili imekuwa ni failed transfer window. Unajua Ekwa sasa hivi hayupo kwenye klabu ambaye alikuwa anatazamwa kama mchezaji ambaye anakuja kuielevate timu inahama kwenda kwenye hatua nyingine. Mchezaji ambaye alitarajiwa na baadhi ya watu kwamba kwa sababu anatumia mguu wa kushoto maybe impact yake inatarajiwa katika mlengo wa Stephane Aziz Ki, unajua, lakini ikaja kutana kuwa tofauti. Lakini pia Momo Doumbia, mchezaji ambaye alikuja akiwa na pedigree ya kutoka Ulaya, amecheza Ulaya, watu wakaona okay, maybe Yanga imepata mtu ambaye anakuja kuwa tena ambaye anaweza kupunguza ama kuondoa ule mzimu wa yale aliyofanya Azizi, lakini haikuwa hivyo. And of course mtu hata kama, I mean, hata Dube, watu wengi walikuwa wanatarajia this will be the big season kwake, kwamba eventually atakuwa amesettle in ndani ya Yanga na ata elevate performance yake kufikia kile ambacho kiliachwa na Fiston Mayele, lakini we haven't seen that. Ukiacha kwenye game ya FAR Rabat ambao walifunga pale Zanzibar, nadhani game nyingine zote amekuwa pretty average. In fact hata leo kuna nafasi za mabao zaidi ya tatu alizikosa, na ambazo you could think kwa mfano kama Yanga wangekuwa leo hawajashinda mabao matatu na AS FAR amefungwa kwa Al Ahly, unajua like Dube angekuwa sasa hivi anatazamwa kama mtu ambaye amenyima Yanga kwenda kwenye hatua hiyo inayofuatia. Kwa hiyo for me nikiangalia kikosi cha Yanga, yes, kuna good players kwa level ya East Africa na kwa level ya kutawala East Africa, lakini kwenye level ya kutawala continental football ya Africa, not yet for me, not yet there. Yani hata kama wangeenda robo finali, I don't see the team ambayo ingeweza kwenda kupambana kwenye kota, kwa sababu wangeenda kama timu ya pili, which means wangepata miongoni mwa timu ambazo zimemaliza kwa nafasi ya kwanza ambazo ni timu bora. Umeona the likes of Mali, unajua Al Ahly of course wasingeweza kupata kwa sababu wametoka nao kundi moja. Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman dhidi ya Yanga sasa hivi najua wote tunajua majibu timu gani ni much better. Kwa hiyo for me is not is, yani sio surprise na all in all kama nilivyogusia wangefika quarters, I mean, ingekuwa ni kesi ya bahati kama kwenda wanakwenda labda semis hivyo. Lakini hata wenyewe wanajitambua pia hali yao.
Na walizungumza mapema kwa of course.
Unajua walizungumza mapema Mr. President, Engineer Hersi.
Tumpongeze kwa kuzungumza ukweli.
Yeah, for that alikuwa honest.
Kwa bahati mbaya mashabiki wa Kitanzania wanapenda au ndio wanaolazimisha viongozi wa mpira wa nchi hii waonekane waongo.
Hawapendi kuambiwa kweli. Wao waongo. Hawataki kuambiwa kweli.
Ukiwaambia ukweli wanasusia kwenda uwanjani.
Yeah. Yeah, like, yeah.
Kwa kifupi tumpongeze rais wa klabu ya Yanga aliamua kuwa mkweli mapema.
Kwamba malengo yetu sisi msimu huu ni hatua ya makundi, ambayo ni hatua ambayo bado hatuja sustain kuna nilia kufanya vema.
Of course.
Yanga bora
Unagusia juu ya unasema ya kwamba Yanga haikuwa tayari kucompete kwenye daraja hilo.
kwenye level ya continental ya katika
Lakini kwa wachezaji ambao umewataja waliondoka,
ndio
maingizo mapya tumeshuhudia wakina Allan Okello, wakina Aurelien Depu, au sio bwana, wao kikosini. Unataka kuniambia kwamba hawa walioongezwa kwenye dirisha hili dogo?
Hawajaipandisha timu daraja. Depu ni clear cut, ni mchezaji ambaye anawapatia Yanga ambacho walikuwa na kimiss in terms of kuconvert chances ambazo zinakuwa created, lakini still is just a single player ambaye ameongezeka kwenye timu, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo, he's the only player ambaye like, ama tuseme kwenye wale guaranteed starters ambao lazima wataingia. So obviously ni Allan pamoja na Depu. And kwangu mimi Allan bado anahitaji muda, sio mchezaji mbaya, lakini bado anahitaji time ya kuendelea kupambana na kuifahamu Young Africans, pressure zake zikoje, games kama za leo, yeye kama mchezaji anapaswa kufanya nini, kitu gani Pacome anakifanya kwenye mechi kama hizi kwa ajili ya Yanga, unajua kitu gani Azizi alikuwa anakifanya kwenye game kama hizi kwa ajili ya Yanga, especially kwenye mazingira ambayo yeye ni a man to go to, kwamba watu wanamtazama kama mtu ambaye okay, this is your game, take it, chukua, yani wewe ndo tubebe, wewe ndo tuhamishe. Kwa hiyo kwa sababu matokeo yalikuwa ni 3-0 na Yanga tunazungumza hawaja qualify, lakini wakiwa wameshinda, hauwezi ukamtaja sana yeye kuwa kwenye negative, lakini still bado ni kijana ambaye anapaswa kuendelea kuachiwa muda wa kukua kwenye jezi ya Young Africans. But unamtazama Depu, obviously ilikuwa ni mtu ambaye anakuja tayari amecheza Ulaya, unajua striker ambaye ameshacheza kwenye AFCON na timu ya taifa ya Angola. This is a guy ambaye kocha anamfahamu kuliko maelezo. Kwa hiyo yeye na anachokifanya hakuna surprise kwa watu ambao walimfahamu vizuri Depu, kwa maana kwamba daraja lake lilikuwa linafahamika tayari. Kwa hiyo yeye amekuja kuleta kile kitu ambacho tulikitarajia kwamba ataleta magoli ndani ya Yanga. Lakini Magoli peke yake hayatoshi kufanya ufuzu.
Unaweza kusema kwamba Yanga walichelewa kufanya sajili za aina hii.
Of course.
Iwapo wangeanza tangu msimu umeanza.
Kama wenzao Simba tu. Yaani kama wenzao Simba.
Kwa hiyo Yanga na Simba.
Yeah, business, yani business ya summer transfer window ilikuwa na makosa, ilikuwa na mapungufu, unajua, kwa sababu imagine Simba wangempata Anicet Oura dirisha kubwa. Imagine Yanga wangempata Depu dirisha kubwa.
Sahihi.
Sasa hivi tunazungumza kitu tofauti. Game kama ya kwa mfano Yanga dhidi ya I mean, of course amekuja kucheza mechi nyingi sana za group stages, lakini still angekuwa ni much better, angekuwa amesha settle in, timu ingekuwa inajua namna ya kucheza naye kwa ubora zaidi.
Yes.
Umeona, kwa mfano kwenye game ya leo matumizi ya yeye na Dube kwa pamoja, kuna wakati inafika unaona kama ni unnecessary fulani, kwamba anaweza kucheza peke yake na huku kaongeza labda kiungo mshambuliaji wa ziada. I was surprised, of course bado hayuko fit asilimia 100 mtu kama Mzize kukosa nafasi leo, kwa sababu naamini anaongeza kitu tofauti zaidi kuliko Dube. Lakini still for me, yes, Depu ameleta magoli ambayo ilikuwa ni hitaji la msingi kwa Yanga, but still kiujumla wake in general Young Africans, kwa sababu mchezaji anaweza kufunga hat-trick, lakini je, timu inaweza kudefend kuzuia isifungwe? Sasa hiyo ni swala la corrective sasa, sio mchezaji mmoja. Na je, Yanga wana timu ambayo inaweza ikaenda ikamzuia Al Ahly asiwafunge, ama wanaweza unajua kunaweza kuwa better Al Ahly katika hayo mazingira, ama wanaweza kwenda kwa SFA wakapata matokeo comfortably. Ni kitu ambacho lazima ukitazame katika namna hiyo.
Okay.
Ni timu zaidi kuliko mchezaji mmoja.
Okay. Hii ni Sports Extra bwana, bado tupo mitaa ya Twiga na Jangwani. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia kwamba kocha mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia swala la mwalimu, tumekuwa tukimgusia kocha ni kama alikuwa na mbinu za kiuoga hivi. Kwa leo ambavyo aliamua kumpumzisha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda na mchezaji asilia wa pembeni, nazungumzia Israel Mwenda, lakini pia Damaro hajacheza leo. Kuanza na double striker natural central striker kulibadilisha chochote kwenye namna ambavyo wamecheza leo dhidi ya JS?
Yes, kuna vitu ambavyo vimebadilika sana, sababu leo Yanga imecheza ikiwa more fluidity, kulikuwa na mtiririko, timu ilikuwa iko huru sana wakati inaenda kushambulia, timu ilikuwa ina kasi, kulikuwa na idadi kubwa ya watu kwenye zoni ya timu pinzani. Kwa hiyo mwalimu aliamua leo kwenda kushambulia all the way, na ndio maana ameanza na washambuliaji wawili, lakini pia akitumia natural fullbacks kwa ajili ya kwenda kupiga crosses. Unapokuwa na washambuliaji wawili, basi ukiwa unatanua uwanja, kuna nafasi nzuri ya kuweza kupata magoli. Kwa hiyo kwa namna ambavyo leo amecheza, yes, bado mimi namlaumu mwalimu Pedro Goncalves Yanga kutokufuzu. Yes, sio Yanga kwamba hawana timu nzuri, namlaumu mimi of course, makosa wanayo, issue ni kocha.
Wewe uko kinyume na Marusu, eh? Walikuwa na timu ya kwenda robo finali.
Mfano kwenye game dhidi ya FAR Rabat, Yanga alikuwa na uwezo wa kupata tasare kule ugenini, lakini aliopt kwenda kucheza kiuoga, akaiacha timu chini kwa muda mrefu. FAR Rabat waka dominate mchezo, wakawa wanaenda kwa idadi kubwa kwenye zoni yao, wakapata lile goli moja. So imagine kama Dube ile angeconvert ile nafasi ambayo alikuwa ameipata ugenini, lakini zile nafasi zilikuwa zinatengenezwa kwa wingi. Yani ule mchezo Yanga angetengeneza nafasi 5, 6, 7 mfululizo, possibly Yanga wangepata goli. Kwa hiyo mimi bado namlaumu mwalimu Pedro.
Wewe unaiona, unajua Marusu amesema ya kwamba Yanga wamekipata. Marusu anasema kwamba Yanga wamepata wanachostahili, kwamba hawakuwa na timu ya kucheza hatua robo finali. Kwako wewe?
Mimi nasema Yanga hawakupata walichostahili kwa sababu wana timu ambayo ingeweza kucheza robo finali. Yani fair and square kabisa. Ni mipango ya mwalimu katika mechi mbili ndizo ambazo zimeharibu mahesabu ya Yanga. Mimi naamini kabisa Yanga kama wangekuwa wameenda with intent ya kwenda kupata alama moja kwa FAR Rabat, Yanga walikuwa wanapata hiyo alama moja vizuri kabisa, wana hiyo timu, kwa sababu tulikuwa tunaona the moment wanaenda kuishambulia FAR Rabat walikuwa wakipeleka hatari na Dube mpaka anagonga mwamba. Kwa naamini kama angeenda kwa kusema kwamba okay, FAR Rabat ni timu ambayo uzani wangu naweza nikaenda nikapishana nao, Yanga angekuwa wanaweza kupata alama kwa FAR Rabat. Yani katika kundi lile Yanga timu ambayo ingemuumiza kichwa ni Ahly peke yake. Of which ukienda Cairo Ama Alexandria, walikuwa wanajua kabisa Yanga alama tatu wangeweza kuacha kule.
Lakini as far hao wamewagomea, unajua Ahli mechi zote mbili, unajua. Mechi ya kwanza kutoka sare na leo ametoka suluhu, unajua.
Ndio maana nasema yes, nafahamu hilo.
Daraja la FAR Rabat hatuliheshimu, unajua.
Tunaliheshimu, lakini ukiangalia kwa uzito wa Ahli na uzito wa FAR Rabat ni vitu viwili tofauti. Kwa namna ambavyo Yanga walicheza na FAR Rabat, wangeweza kupeleka pressure vizuri kabisa, walikuwa wanapata hata alama moja dhidi ya FAR Rabat. Kama FAR Rabat ameweza kupata hiyo, of course yes, wana makombe manne ya klabu bingwa, yes, sikatai, lakini mimi bado ninaamini kama Pedro hapa Dar es Salaam dhidi ya Ahli ange opt ile pressure ambayo alikuwa nayo dakika 45 angeisustain, Yanga angeweza kupata ushindi hapa. Simba walikuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano haya kwa sababu walikuwa wameweka target zao, yoyote atakayekuja regardless awe Ahli, hapa anatuachia alama zetu tatu. Na walikuwa wanaona Simba akicheza na Ahli, yani toka dakika ya kwanza ni kupeleka pressure kwa Ahli. Ahli walikuwa wanatumia kila aina ya mbinu kwa ajili ya kuweza kuua momentum ya Simba, lakini still Simba walikuwa wanaondoka na alama chanya dhidi ya Ahli. Kwa hiyo kuna namna ambayo Yanga mahesabu yao, especially kwa mwalimu Pedro, mahesabu yake ndio amefanya Yanga isifuzu kwenda robo finali.
Inawezekana ni kocha ambaye kwanza sidhani CV yake juu ya tunasema uzoefu.
Ashe.
Ana uzoefu na
Kocha amefundisha mpaka AFCON ndugu yangu.
Unaweza
Kocha alikuwa kocha wa taifa la Angola, tusahau.
Sawa, unajua national team na club level ni vitu viwili
na club
Na club competition.
tofauti.
level ni tofauti. Kwa mimi bado mwalimu Pedro the way alivyokuwa akipanga, kwa mfano leo umeona timu ilivyokuwa iko fluidity, timu ilikuwa inashambulia, timu ilikuwa inahitaji alama. Ulikuwa unaona timu ina push, inagonga mlango all the time, na Yanga leo angeweza kufunga hata goli 6-7, wamekosa nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. So kwa nini asingeenda na hii mentality ama hii approach kwa zile mechi ambazo zote Yanga walikuwa na uwezo wa kuweza kushinda?
Approach. Woga.
Mfano ya JS Kabyle ugenini, nenda kamwattack, kwa sababu ni timu ambayo ya level Yanga anaweza kabisa kwenda kumwattack. Sababu hata kipindi kile ambacho Simba awamu zake za kwanza walikuwa wanapigwa goli 5 ugenini, nyumbani wanahakikisha hutoki kivyovyote vile. Kwa Yanga mahesabu yao, mahesabu ya mwalimu Pedro ndio kitu pekee ambacho kimeifelisha Yanga kutokucheza robo finali. Mimi bado naamini walichokipata Yanga sicho ambacho walikuwa wanakistahili, ila mwalimu ndo amefanya Yanga waonekana wamestahili hiki kitu.
Lakini before, kama nakumbuka wakati kundi linaachiwa hili.
Lakini Kampista.
Kila mmoja alikuwa anakubaliana kwamba Yanga ndio alikuwa underdog kwenye ile kundi.
Kundi zito.
Kundi lilikuwa ni heavyweight, unajua.
Kwa kuongezea kuna unachosema Kampista. Kama kwa mfano leo Yanga wametengeneza sijui 6 7 chances hawaja score. Unajua kocha afanye nini?
Players.
It's about the players. Yaani huko na wachezaji ambao they cannot deliver it inapopaswa, kwa sababu muondoe Dube kwenye zile chances ambazo wamezipata leo, mweke Fiston. Tunazungumzia kitu tofauti.
Okay, sawa.
Umeona?
Bwana, nikiuliza hili swali kwamba kizazi bora cha Young Africans kinawezekana ikawa, yani nikitolea mfano ya kwamba nikisema kwamba mfano nikaitolea Yanga na timu ya taifa ya Ubelgiji.
Ukiuliza
Yani golden generation ya Yanga inaondoka, inawezekana ikaondoka bila kuwapeleka kwenye nchi ya hadi Young Africans.
Golden generation yake.
Yani uwekezaji waliofanya na matokeo ambayo kwenye international arena walikuwa wanawatarajia, huenda unaweza kusema kwamba hichi ni kizalia ambacho kinaweza kikamaliza era yake, alafu Yanga wakabaki wanyonge, yani wasinufaike na sababu unajua kwenye ligi kuu hapa bwana, unaweza kuwa na timu ambayo ya kawaida tu na ukachukua mataji, lakini watu tunaweza kupimia sasa ubora wa kikosi chako kupitia mashindano ya kimataifa. Yani ubora wa Simba tulikuwa tunaupima kupitia ligi ya mabingwa Afrika, sometimes na kombe la shirikisho, walikuwa wanafika robo finali. So kupimia ubora wa squad ya Yanga ambayo wamefanya investment yao kwa misimu minne mfululizo, inawezekana viongozi wakawa wanakaa wanasikitika, mama gwe, yani kila tulichokifanya kweli tunaishia kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hata robo finali kubisha mara mbili mara tatu. Inawezekana hii generation ikaondoka alafu isikumbukwe kwa makubwa ndani ya maskani ya Twiga na Jangwani, maskani ya Yanga.
Itakumbukwa kwa makubwa. Hii ni generation ambayo imecheza finali kombe la shirikisho kama tunakumbuka, na wakakosa kombe kwa margin ya goli la ugenini. Kwa makubwa wamefanya, wamecheza finali ya kombe la shirikisho.
Wamefika robo fainali klabu bingwa. Kama sio matatizo ya refa, ina maana Yanga wangecheza nusu fainali klabu bingwa Afrika. Kwa nini tuseme hiki ni kizazi ambacho kinaondoka hawajafanya makubwa? Na Yanga bado kizazi chao bora akiishi, kwa sababu Diarra bado yupo. Dickson Job bado yupo.